Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Mchana wa leo Mungu amenilinda, amenitunza, na mimi siku ya leo niko mahali hapa nikiwasalimia. Unasalimiwa na mtumishi Jeska, na naamini ya kwamba utabarikiwa. Nataka tu kuingia na wewe katika neno la Mungu nikiwaambia kwamba unapoongozwa na Bwana na hakika neno litakuongoza. Unapokubali neno likuongoze, na yeye atakupigania, atakushindania, atakuongoza kwa neno lake. Haleluya. Nami siku ya leo ninataka kusoma neno tu, ninaamini na wewe utabarikiwa pamoja na mimi. Amen. Haijalishi ni nini inakusumbua, lakini Mungu atakubariki. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Umetupigania, umetushindania, umetutetea. Na hata saa hii Mungu wangu tunakuita ni kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Wacha Bwana ukanivae nikanene yaliyo yako, watu wako wakaweze kufunguliwa na kutakasika na kushika sheria zako. Asante kwa sababu unaenda kutenda mambo makubwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Barikiwe sana. Nataka kusoma katika kitabu cha Sefania ule 1:17. Tunaona jinsi ambavyo neno la Mungu linasema juu ya nyakati za mwisho, na nitasoma, ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Haleluya. Nitasoma tu mahali hapo. Nami nitawaletea wanadamu dhiki hata wakwende kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi. Haleluya. Hapo tena anasema na damu yao itamwagwa kama mavumbi na nyama yao kama mavi. Haleluya. Akasema fedha yao 18, asema fedha yao wala dhahabu yao haitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto. Haleluya! Hili ni neno la Mungu ambalo Mungu mwenyewe aliweza kuliandika mahali hapa. Akasema ya kwamba wakati huo, wakati huo kuna wakati wa mwisho, nyakati za mwisho mnahubiriwa hawezi kushika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba atawafanya watu wakuwe kama vipofu. Kama we unatembea lakini hujui, na we unatembea unaona lakini hauoni. Akasema ya kwamba, akasema kwa sababu ya kumtenda Mungu dhambi. Na siku ya leo nataka kukwambia kwamba hili ni neno la Mungu. Ni wakati ule Mungu ameamrisha giza na nuru. Giza litakuwa limekuwa linatawala usiku, na wakati huo anasema ya kwamba atawaharibu. Haleluya. Ni wakati mwingine unapoambiwa mpatie Mungu maishani mwako utaki, unataka wewe kufanya yaliyo yako. Siku ya leo anasema ya kwamba siku hiyo hata pesa zenu hazitawasaidia. Maana wewe unapoambiwa fuata sheria za Mungu hautaki. Unataka wewe mwenyewe ujiendeleze wewe mwenyewe. Siku ya leo maandiko anasema kwamba ni nyakati za hatari, nyakati za mwisho, tumpatie Mungu maisha yetu, tukaweze kuchagua njia. Maana siku hiyo ya shida, ya dhiki kuu itakapofika, utakuwa wapi mpendo uliye mahali hapo? Amesema pesa yako haitakusaidia, fedha, dhahabu yako haitakusaidia, na kuambia itakuwa ni bure. Heri umpatie Mungu shida zako, heri umpatie Mungu maisha yako. Saa zile ukiwa mzima uko na pesa hapo, lakini huwezi kusaidia hata maskini. Uko na pesa unazirundika, unazirundika, unazirundika. Siku ya leo nataka kukwambia kwamba ni wakati wa kuwa mpatie Mungu maisha yako, ukaweza kumwachia Mungu nafasi ndani ya maishani mwako, na uachane na dhambi. Dhambi ndio inakutenganisha na uso wa Mungu. Maisha yale unayoyapitia wewe ndio umejikubalia mwenyewe. Angalia vile ambavyo unatembea. Maana amesema kwamba siku hiyo ya shida, ya dhiki, umeona watu vile wanakufa na maji. Unaona vile watu wanaungua na moto, mlima unatoka moto, unabeba watu na moto. Unaona vile nyakati za hatari, ni sababu wewe hujafikiwa. Lakini kama ungefikiwa, ninakwambia ungeisha. Haleluya. Lakini wewe unaona wenzako wakiwa wanapitia ile shida, lakini wewe mwenyewe huoni. Na ndiposa anasema kwamba atatufanya vipofu. Siku ya leo nakwambia kwamba tafuta ushauri na Mungu. Mtafute Bwana madamu anapatikana. Na anapopatikana yeye ni Mungu wa msamaha.
Mungu si kama mwanadamu anasema uongo. Anapokusamehe amekusamehe kabisa, lakini mwanadamu anapokusamehe yeye bado anasema kwamba nakusamehe, lakini mimi sitasahau. Haleluya! Kwa hiyo siku ya leo tafuta, ha? Mtafute jinsi ambavyo utatembea na Yesu. Mtafute jinsi Mungu ambavyo ataweza kukaa ndani yako. Unapotembea utembee na yeye. Unapotembea, unapolala ulele na yeye. Unapotembea unatembea na yeye. Kwa kazi yako mahali popote, na uachane na dhambi, maana dhambi ni shetani ndiye anakaa ndani yako, unafanya vituko. Haleluya. Eh? Akasema ya kwamba hiyo nchi, haleluya, anasema hiyo nchi itafanywa nini? Itachomwa na moto. Ni kwa sababu nchi hii tunaokaa haijafikiwa. Eh? Angalia hadi kwa inabeba watu. Angalia maji yanabeba mpaka magari, manyumba na kila kitu. Wewe saa hiyo umeokoa roho yako. Lakini unapoambiwa kwamba mpendwa, wachana na dhambi utaki. Wewe ndio unakusanya pesa, umekuwa mkora, wewe ndio unakusanya pesa huku na huku, na hata uwezi kusaidia hata jirani analala njaa jameni. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba ile dhiki inapokuja, amua we mwenyewe. Na nimekuambia badilisha matendo yako, mtafute Mungu maadamu anasema yeye yuko karibu. Na tunapoachana na dhambi, dhambi ndio inatutenganisha na uso wa Mungu. Kwa hiyo siku ya leo nakuachia mahali hapo, ubarikiwe sana. Nataka tu kuomba, naamini ya kwamba Mungu atazidi kukubariki na kukufungua. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Umenipa hilo neno Mungu wangu. Tunajua ya kwamba hizi nyakati za mwisho, na ndipoza Baba unasema tujiandae. Na mimi nakuomba Baba tusaidie na kutusamehe na kutufanya vyombo vyako Bwana, na kutusamehe na kusikia maombi yetu. Usiache hata mmoja Mungu wangu. Hakuna mmoja unataka afie kwa dhambi. Baba, walete kwa nyumba yako, walete kwa, waite kwa majina yao. Mungu wa mbinguni ukawaokoe na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tunawadai kwa majina yao. Mungu wa Israeli walete, tunawadai kila mahali. Mungu wa mbinguni, najua kwamba wewe ni mwaminifu, tenda kuwaleta katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Barikiwe sana mtu wa Mungu, na kaa kwa Mungu atakubariki.